Mwana Simba anayekuja uwanjani ama anayekwenda kununua tiketi pale kwa wakala afahamu ya kwamba ananunua silaha ya kwenda uwanjani siku hiyo kwenda kumtoa Al Ahly. Nikiwaangalia vijana wengi hapa mmechafuka, maanake ni kwamba mko zenu gereji mnafanya kazi, mnatafuta viingilio vya kwenda kumuona mnyama siku hiyo. Mwanaume kama wewe rijali huwezi kupenda dezo dezo, unatoa 5,000 yako unakwenda Benjamin Mkapa, unakwenda kuipeleka Simba yako nusu fainali. Kwa hiyo ndugu zanguni, jukumu letu sisi wana Simba ni moja tu. Kikosi kinaendelea na program ya mazoezi, na jana tumecheza mchezo mmoja wa kirafiki wa kawaida, timu imepata ushindi wa bao 3-1. So issue sana, issue ni kwamba maendeleo ya timu yanakwenda vizuri. Wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa wamesharejea hapa. Namzungumzia Kibu Denis Kibu D Mkandaji, namzungumzia Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, na leo wanakwenda kujiunga na wenzao visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuendelea na kambi. Manake ni kwamba sasa tumekamilika kuelekea katika vita yetu dhidi ya Al Ahly. Viongozi wanaendelea na mipango thabiti kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri tarehe 29. Tuliobaki ni sisi mashabiki wa Simba kununua tiketi zetu na kwenda uwanjani siku hiyo. Ni ajabu mtu anakaa hapa hapa Temeke alafu haendi Benjamin Mkapa. Ni ajabu kweli kweli, ajabu ambayo haina mfano wake. Sasa tuondokane kwenye hayo maajabu. Kila mwana Simba ajihisi ya kwamba anao wajibu na anayo haki ya kwenda uwanjani tarehe 29. Nunua tiketi yako mwana Simba, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba yetu nusu fainali. Na kwa nini wengi zaidi tarehe 29? Kwa sababu tunataka kumaliza mechi Benjamin Mkapa. Hizi mechi ni za mikondo miwili, nyumbani na ugenini, lakini safari hii tunataka kuutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani, uwanja Benjamin Mkapa. Kazi iishie hapa hapa. Tumecheza robo fainali 4 za kafu, robo fainali zote 4 hatukutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani. Sasa safari hii ni muda sahihi wa kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani, na moja ya kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani ni sisi mashabiki kuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Mwana Simba, hakikisha kwa namna yeyote ile haukosi Benjamin Mkapa siku hiyo. Viongozi niwape kazi ya kuhamasisha wanachama wenu na mashabiki wenu na wakazi wa eneo hili la Temeke, kuwashawishi na kuwahamasisha kwenda uwanjani siku hiyo tarehe 29. Usimuache mwanachama wako tawini, usimuache mwanachama wako mtaani. Chukua kila mwanachama wako, njoo naye Benjamin Mkapa, twende kwenye mechi ya kimaamuzi, mechi ya kumtoa Al Ahly. Na swala la kuja uwanjani halina umri, awe mzee awe kijana, ili mradi ana uwezo wa kutembea, njoo Benjamin Mkapa, kwa pamoja tuunganishe nguvu, tuipeleke Simba yetu nusu fainali. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni wana Simba, mmechoka? Niendelee kuongea? Niendelee? Na hii ni stendi ya kwenda kwetu. Stendi ya kwenda kwetu, japo imehamishwa siku hizi. Kwa hiyo ndugu zanguni bana, mambo yasiwe mengi sana. Mwana Simba, hakikisha unanunua tiketi yako, tunakutana Benjamin Mkapa. Hii mechi inawezekana sisi tukafanya lolote lile uwanjani kama tutakuwa na wingi wa kutosha. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana, asanteni kwa kuja, nawapenda sana, tukutane Benjamin Mkapa.